Na mtazamaji, hatimaye kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kuvunja ukimya wake sasa hivi, huku akiweza kumkaribisha Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Jeremiah Kioni, Peter Munya na Wajackoyah katika mkutano wa hivi punde ambao ni mkutano wa dharura. Hata hivyo, kabla niweze kuendelea na taarifa hizi, bonyeza alama ya like na ubonyeze alama ya subscribe kabla tuendelee. Kulingana na sasisho la upinzani la hivi punde kupitia msemaji wao Frederick Okango, kiongozi wa upinzani ambaye ni kiongozi wa vuguvugu la kidemokrasia la chungwa ODM, Raila Odinga leo alikuwa mwenyeji wa wajumbe kutoka upinzani. Miongoni mwa viongozi waliosafirishwa nje ni mgombea mwenza Martha Karua pamoja na mkuu wa timu ya mazungumzo ya Azimio Kalonzo Musyoka pamoja na kiongozi wa chama cha Wajackoyah. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, upinzani unatarajiwa kutoa maelezo mafupi huku wakisubiri mawasiliano kutoka kwa serikali siku iliyopangwa ambapo timu ya pande mbili itakutana kwa mazungumzo hayo. Wiki hii upinzani chini ya uongozi wa kiongozi wa upinzani Raila Odinga ulitangaza kuwa watakuwa na timu ya watu watano ambayo itaongozwa na Kalonzo Musyoka pamoja na kiongozi wa wachache na watakaounda timu itakayowakilisha upinzani katika mazungumzo hayo ya makubaliano. Nikirejelea chapisho hilo lake Frederick Okango kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, aliweza kuandika na kuchapisha kuwa "It is our conviction that the talks shall begin in earnest by Monday 7th July. As Azimio TV we are ready with our issues as documented. More details to follow shortly." Hata hivyo, haya yanajiri huku masuala ya migawanyiko katika muungano huo upinzani yakiendelea kuibuliwa baada ya Martha Karua kuchapisha timu yake kutoka Mlima Kenya leo na kuiweka katika mkutano wa kisiri au wa kibinafsi. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi? Bonyeza alama ya like na usubscribe kwa taarifa zaidi kwa utendeti.